Leta katika mazingira magumu sana, mazingira tata. Kwa nini? Kwanza, kwa namna ambavyo Yesu alivyotabiriwa, nadhani watu wangefunuliwa wangetamani iwe pambe, sherehe kubwa sana toka kuzaliwa kwake, yani alitakiwa awe star toka kuzaliwa mpaka anakuwa kama vile mtoto wa mfalme au mtoto wa rais, anakuwa naye ni rais katika watoto wengine. Ilibidi iwe hivyo. Mwana wa Mungu, mfalme wa dunia. Lakini Mungu akawajulisha wafalme tu na wazazi wake. Halafu akaenda akazaliwa katika mazingira tata, mazingira duni. Walivyoenda kuhesabiwa ile sensa ya watu kwenye ule ukoo wa Daudi, walikosa nyumba ya wageni. Jamaa akawapa nyumba, akasema mtakaa hapa, lakini nafasi iliyopo ni kwenye zizi la ng'ombe, kaeni hapa tu. Wakakaa pale, mama ndo akajifungua Yesu, na hapakuwa tena maandalizi yote kwa zile nyasi ambazo wanakula mifugo ya ng'ombe, mbuzi, kondoo na punda. Ndio mama Mariamu akaandaa kama kitanda cha mwanae, akamlaza pale. Kwa Mungu alifanya hivyo? Why? Ndipo pale uelewe kwamba aliye wa mwisho atakuwa wa kwanza, anayejishusha atakuzwa, anayejikuza atashushwa. Ndio mfano wa kwanza wa Mungu kwa Yesu Kristo. Na ukupita muda, wale wafalme, wataalamu wa nyota wale, mamajusi wale, waliposikia habari hizo, Mungu akawaonyesha nyota. Pale ndo amezaliwa mtoto Yesu, mfalme wa dunia. Wale wakaenda kumtolea zawadi zile, kama nilivyosema kwenye kipindi kilichopita. Na walipofika pale, walikuwa wanaongozwa na nyota inawaongoza, nendeni hapa hivi hivi, ndio kama GPRS ya sasa hivi, Google GPRS ile. Lakini hii ilikuwa GPRS ya Mungu mwenyewe. Sasa kaonyesha nyota hapa hapa mpaka nyota ambapo pale mtoto Yesu alikuwa amelazwa. Inaonyesha sasa mtoto kazaliwa kimaskini, lakini kaletewa zawadi babu kubwa na wafalme wakuu wa dunia, ambapo Herodi aliwaambia mkienda kule mshamwona mtoto na mimi mniambie wapi alipo mtoto na mimi nikamtolea zawadi. Kumbe lengo lake alitaka kujua mtoto yuko wapi akamuue. Mungu akawaambia hapana, hii msiende kwa Herodi, piteni njia nyingine. Kapita. Ndio pale kuona sasa utukufu wa Mungu ulivyokuwepo. Sasa Yesu amekuwa na miaka 30. Katika makuzi yake alikuwa mtoto wa kawaida tu kama John, Abdul, Bakari, sio nani. Anacheza na wenzake tu. Yaani sio issue. Hakuna story kwamba eti Masia yuko duniani. Ndio maana hata wakati alipoenda kuhubiri mambo yake, akasema jamani, huyu si mtoto wa seremala huyu si mtoto wa seremala Yosefu huyu. Maana watoto wakati wao wanasaidia wazazi wao kazi zao za taaluma. Na alikuwa anamsaidia babake kazi za kuranda na nini. Anaenda shule ya kawaida ile, anasoma zile shule za Wayahudi za kuandika na kukariri Torati. Basi amekuwa hivyo hivyo mpaka amekuwa mkubwa. Sasa anataka kwanza sasa rasmi kwanza kuhubiri habari za Mungu, watu wamjue Mungu. Kama nilivyosema mwanzoni, dunia ya zamani ilikuwa dunia ya watu washenzi. Sasa Yesu alikuja kutukomboa kutoka kwenye ule ushenzi wa watu wa kale, tumjue Mungu mwenye mbingu na dunia, Mungu ambaye katika bustani ya Edeni hawakuweza kugusa lile tunda la uzima na wa milele. Walikula lile tunda la maarifa na akili. Lakini wote wenye maarifa na akili siku yao yote inaishia kwa Mungu mwenye kila kitu. Kwa hiyo Yesu akaandaliwa kwenda kuhubiri sasa habari za Mungu.
Alikuwa mtu anaitwa Yohana ambaye aliandaliwa kumtangaza Yesu na kumbatiza. Yohana alikuwa ni ndugu na Yesu, wana undugu, kwa sababu mama yake Elizabeth ambaye ni mamake Yohana na Mariamu ni jamaa. Biblia haikuelezea kama ni tumbo moja au vipi, lakini ni jamaa wa karibu, ndugu wa karibu. Na wote, na yeye Elizabeth alikuwa ametoka kwenye ufalme wa familia ya kikuhani, na Yesu alikuwa ametoka kwenye ukoo wa mfalme Daudi. Wote walikuwa watoto wametoka kwenye ukoo wa makuhani. Mume wake Elizabeth ambaye ni babake Yohana aitwa Zakaria. Sasa malaika Gabriel yule ambaye alimpa taarifa Maria kwamba utapata mimba kwa Roho Mtakatifu, akamwambia tena Maria, ndugu yako Elizabeth ana mimba. Lakini mimba ya Elizabeth haikuwa Roho Mtakatifu, ilikuwa yeye na mumewe Zakaria. Na yule Elizabeth ashakuwa ni mzee tayari, hana watoto, alikuwa tasa. Kwa hiyo mwanae wa pekee alimzaa ni Yohana. Kwa hiyo Elizabeth akafunga safari mbali kabisa kwenda kumuona Mariam, kwenda kumuona Elizabeth. Alipofika tu Elizabeth akasikia mtoto tumboni kwake anacheza na rukaruka. Ina maana Mariam alipokuja alikuwa na mimba, na ndugu yake Elizabeth alikuwa na mimba, na watoto wale tumboni ndugu nao wakawa kama wamefurahia na vile mtoto wa Elizabeth akawa anacheza na kurukaruka. Mungu akaonyesha utukufu wake pale. Basi akamwambia bwana, hongera kwa mimba na nini, wakafurahia. Kwa hiyo akazaliwa Yohana rika moja na Yesu. Yohana kwa sababu alikuwa mtoto wa kishua kwenye familia ya makuhani, lakini hakutaka hiyo mambo ya ukuhani, akajitenga yeye, akaenda zake kuishi jangwani, mbali kabisa na watu. Hakutaka mambo ya dini, mambo ya ukuhani, hakutaka. Yeye alifunuliwa kwamba wewe utatangaza kumhubiri Yesu. Kwa hiyo akajitangaza sana yeye, akaanza kubatiza watu katika mto Yordani. Watu wakaanza kumwamini, wakaja kubatizwa na Yohana wengi sana kutoka Bethlehemu, Galilaya, Nazareti, huko wapi, Yudea, wapi, walikuja kubatizwa na Yohana. Yohana akawa anawaambia tubuni, kwa sababu ufalme wa Mungu unakaribia. Mimi nawabatiza kwa maji, lakini aliyekuwa nyuma yangu nyie atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Yaani ana hukumu yote ya haki na ya moto. So utachagua wewe, pepo au moto. Ana mamlaka yote ya moto na pepo. Akahubiri sana. Basi Yesu akafunga safari na yeye akaenda kubatizwa na Yohana. Alipofika Yohana akakataa kumbatiza Yesu. Akamwambia, sikiza baba, wewe bwana mkubwa kwangu kwa mamlaka kubwa sana kwangu, mimi sistahili wewe kukubatiza, wewe ndio unibatize mimi. Yesu akamwambia, Mungu anagawa kila kitu kwa haki yake. Wewe amekupa cha kwako na mimi amenipa cha kwangu. Hata kama ni mkubwa kwako, kila alichokupa Mungu dhidi yangu mimi kifanye, hata kama ni mkubwa kwako ni mdogo. Ndivyo Mungu alivyogawa kwa haki. Kwa hiyo Mungu alisema wewe utanibatiza, kwa hiyo nibatize. Akamwambia sawa, kwa kweli mimi nilikuwa sistahili hata kufunga kamba kiatu chako kama imelegea, lakini sawa. Akamchukua Yesu akamwingiza kwenye mto, akamzamisha, akamnyanyua, Yesu akasali, akamzamisha tena mara kadhaa. Ubatizo ulivyotimia, Yesu akatoka majini. Sasa walikuwa watu wengi pale wanazunguka kumuona huyu anayebatizwa, ambaye Yohana amemtabiri siku nyingi sana, amemsifia kwamba ni mkubwa kuliko yeye. Wakati walikuwa wanamuona Yohana ndio babu kubwa. Basi watu walikuwa pale wakashuhudia, wingu likafunguka, akatoka njiwa. Njiwa wanasema ni alama ya Mungu, messenger wa Mungu. Kama kwenye gharika kuu ndo alikwenda, alitoka kwenye ile safina akaenda kuchuma jani kuambia kwamba maji yamekauka na majani yanaota. Sasa mnaweza mkashuka kwenye safina. Kwa hiyo yule njiwa akatokeza pale kwenye wingu, kama ambavyo kwenye picha yangu ya kipindi maona msanii wangu ameweka picha ya hiyo njiwa, ishara kwamba Roho Mtakatifu ametumwa na Mungu. Hapo ikatoka sauti kutoka mbinguni, sauti ya Mungu mwenyewe. Akasema, huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, tafadhali msikilizeni. Basi baada ya pale Yesu sasa akaenda kwenye mafungo. Sasa anajiandaa na kazi ya kuwa kumwakilisha Mungu kwenye dunia ya watu ambao hawamjui Mungu, watu ambao wamekuwa katika makuzi ya familia za kishenzi, wanataka kumjua Mungu mwenye mbingu na dunia, mwanzo na mwisho, Mungu mwenye kila kitu, mwenye mamlaka yote. Kazi ya kuwahubiria watu ambao wameshakuwa tayari na dini zao. Kwa mfano hiyo dini ya Masadukayo, Mafarisayo na waandishi wa habari. Kwa dini kubwa zile tatu zile wakati wa Yesu. Tutazungumzia kwenye kipindi kijacho. Kwa hiyo Yesu alikuwa na kazi kubwa sana ya kuwaaminisha watu kwamba yeye ametumwa na Mungu na Mungu ni baba yake, alikuwa anaishi naye kwa mbinguni. Kwa hiyo akaenda kwenye mafungo. Huwezi kufanya jambo kubwa bila kumwomba Mungu, ukaongea tu ovyo ovyo tu hivi kijuujuu tu. Lazima ukae utulie, ujiandae kumwomba Mungu katika mission yako unayotaka kufanya chochote vile. Kama ni kazi, unataka kuomba kazi, unataka kuomba madaraka, unataka kufanya nini, unataka kuomba toba, unataka kuomba tiba, unataka kuomba jambo lolote la heri, lazima ujiandae, ukae na Mungu, umlilie Mungu wako, umweleze shida zako vizuri, ujisafishe, uwe muwazi kwa Mungu akufunulie, umkiri kabisa kwa moyo wa dhati. Kwa Yesu alikwenda kujiandaa kwa siku 40 bila kula, bila kunywa. Nadhani alikuwa anaongea na Mungu pale, anaongea na Mungu, anamuomba, itakuwaje Baba kwenye jambo hili, hii itakuwaje, ikiwa hivi itakuwaje na nini. Alikuwa anataka kuwa makini asije akamsinishi tena Mungu au akamsaliti Mungu kama waliofanya kina Musa, kina Joshua, wana wa Israeli na wengine wengi ambao Mungu aliwaamini wakamsaliti. Ndio maana Mungu akasema sasa namleta mwanangu yule ambaye yuko mbinguni. Huyo Musa alizaliwa na mwanamke na mwanamume, Yoshua, wote walizaliwa. Huyu mwanangu kutoka mbinguni, mwanangu mwenyewe namtuma sasa aje na namuingiza kwenye tumbo la Mariamu special, ambaye hakuna binadamu mwingine yote duniani ambaye amezaliwa kwa mtindo kama walivyozaliwa Yesu. Kwa Yesu akawa anajiandaa awe mtii kwa baba yake mpaka mwisho wa mission yao. Alipomaliza mafungo yake akawa anasikia njaa. Mungu huyo akamtumia tena yule nyoka kumpima huyu, kaiva mwanae kweli, ameiva kweli, kwa tumjaribishe sasa. Akamtuma shetani. Shetani akamfuata Yesu kule jangwani. Akamwambia, bwana wewe si mwana wa Mungu wewe? Si una mamlaka sana za kwa baba yako Mungu? Basi bwana, si unasikia njaa wewe? Omba mawe haya yageuke yawe mkate. Yesu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mkate uko pale pale tu, nyama iko pale pale, utapata kila siku, siagi, soda, maziwa utapata tu kila siku, lakini neno La kutoka kwa Mungu ndilo thabiti. Ukikaa na Mungu vizuri, akitoa baraka yake kwa kinywa chake, hiyo baraka hakuna mtu yote ataweza kaichezea, hakuna mtu yote anaweza kaigusa, hata ufanye vipi, hata utumie mbinu yoyote, hata ungekuwa na mamlaka makubwa na jeshi kubwa nini, Mungu akisema huyu mtu wangu ataishi milele, atakufa natural, hauwezi kumgusa yule mtu. Ukimkalia Mungu vibaya, usipomheshimu Mungu, akatoa kinywa chake neno baya au laana mbaya, aisee, utaporomoka, hutaamini. Dunia itashika mdomo, wewe mwenyewe hutaamini, utaona hii ni ndoto, mimi nilikuwa kule juu kule kule, mimi sasa hivi ndo niko hapa kweli. Kwa hiyo akamwambia, cha muhimu sio mkate, muhimu ni neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Means kwamba ishi vizuri ukiwa na Mungu, ili mdomo wa Mungu, kauli ya Mungu iwe thabiti yenye baraka kwako. Shetani akawa jamaa bingwa huyu, akamnyanyua Yesu akampeleka kwenye mnara wa sinagogi ile hekalu. Alimpelekaje? Kwa nguvu za Mungu. Yaani shetani alikuwa kama ana nguvu, amemzidi Yesu nguvu, akamtoa pale akampeleka pale juu ili aweze kumwamini kwamba mimi nina nguvu vile vile. Si Mungu amekutuma, mimi nina nguvu labda kuliko hata Mungu wako huyo, baba yako. Nimekuwa kwenye juu ya mlima hapa. Haya, jirushe sasa chini. Si iliandikwa kwamba malaika zako watakupokea, usiumie, jirushe. Yesu akamwambia, Bwana, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Mungu amenituma hapa, unataka kumjaribu Mungu tena? Tena akaona hii mbona ngumu, ngoja nikampe raha zaidi. Akamchukua mpaka pale kwenye mlima mrefu, ikaa chini, unaona nchi yote ya Nazareti, Galilea, unaona majumba yale ya kifalme wakati ule na mashamba na nini, milima. Akamwambia, ukinisujudia mimi mali yote nakupa wewe. Na kweli Yesu pale ameona kabisa uwezo wa shetani mkubwa, kampeleka kwenye hekalu la sinagogi juu kwa juu, sio kwa ndege wala kwa helikopta. Kampeleka kwenye mlima mrefu, hapa nisujudie nikupe miliki zote za kwako. Tamaa hiyo sasa, anamtamanisha Yesu vitu. Yesu akamwambia, Bwana, imeandikwa usimsujudie mtu mwingine zaidi ya Mungu. Ni Mungu pekee anahitaji kusujudiwa, hakuna mtu mwingine yoyote yule anahitaji kusujudiwa, ni Mungu pekee. Shetani akaona sasa imeshindikana hapo, akasepa. Malaika wakaja wakamchukua, wakaenda wakamsujudia. Ndipo sasa akaanza safari ya kuhubiri habari za Mungu. Huyo ndio Yesu Kristo Masihi, mwana wa Mungu. Somo lijalo tutazungumza kuhusu hizo dini tatu ambazo zilikuwa zinamchallenge Yesu. Achilia mbali zile dini za Kiyahudi ambazo zilikuwa zinaabudu na kuheshimu Torati ambayo ni vitabu vitano vya Mungu. Hawa Masadukayo na Mafarisayo na waandishi wa habari walikuwa na sera zao, na Yesu alizitambua na aliwakosoa. Tutaona kwenye somo lijalo, ambapo tuwajue hizo dini kabla hatujaenda tena kuona namna gani Yesu aliwateua mitume wake. Kuwa nami katika kipindi kijacho tuweze kuwa pamoja, tumjue Yesu kiundani pamoja na maudhui yake. Mimi ni msimulizi na mchambuzi na msimulizi Master Chef Fred Wiso. Sifa apewe Mungu milele. Amen.